Tarehe 26 mwezi huu wa 7 hadi tarehe 7 mwezi wa 8 ni ibada ya meza ya Bwana.
Mimi nilikuja meza ya Bwana.
Nilikuwa nimeugua asma kwa miaka 20. Nikaponywa baada ya mimi kula meza ya Bwana.
Mimi ushuhuda wangu ni ya kuhusu meza ya Bwana. Ilifanya mambo nyumbani.
Yaani nipokee tu baraka za Mungu, maana amenitoa mbali sana, maana mimi siamini mpaka leo kama ni mimi eti nimekaa mahali moja.
Umesikia shuhuda za watu wengi sana sana, hata huenda kuliko wengine, ama huenda hujawahi sikia. Na umesikia habari za ibada ya meza ya Bwana kila mwezi, na ukasikia testimonies kubwa kama hizi, wenzako waliokuwa na matatizo kama wewe, nawe ndani ya moyo wako unasema, na katikati ya mwaka niwe mmoja wao, kabla sijapiga kura, nami pia Mungu anitendee. Tarehe 26 mwezi huu wa 7 hadi tarehe 7 mwezi wa 8 ni ibada ya meza ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Purity. Hii ni mara yangu ya pili. Nilikuja Majaoni Januari. Nilikuwa huyu kijana wangu hawezi kutembea, anatembea na hii. Nikakuja ibada ya meza ya Bwana
Nani alikuwa anatembea na nini?
na huu mguu.
Alikuwa anatembea na hiyo.
Sasa akapigwa picha, akasemekana atembee na hii, na kama hii haitamsaidia aende Kijabe akafanyiwa operation. Lakini nikamleta kwa meza ya Bwana na akapata uponyaji. Na niko na ushuhuda mbili.
Saa hii anatembea bila hiyo
Anatembea bila hii
kabisa.
kabisa.
Sasa umebeba hiyo kwa ajili ya ushuhuda tu.
Nimeleta kwa ajili ya ushuhuda na niache hapa. Hiyo shida sitaki irudi tena kabisa.
Mtu ampe Yesu makofi mazuri.
Na ushuhuda mwingine, nilikuwa na mtoto miaka 7 alikuwa hatembei. Lakini hiyo siku nilipowaleta, niliwaleta wote wawili. Pia yeye sahi anatembea.
Yupi?
Huyu hapa.
Gani? Huyo pia alikuwa atembei.
Huyu alikuwa hatembei kabisa. Hata alitembea huu mwaka, manake nilikuja Januari, kitu kama tarehe 6 hivi.
Hebu mwambie huyo mwingine asimame. Atembee.
Atembee.
Hebu njoo naye hapa na hiyo miguu yake. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Tunakupenda Bwana. Tunakupenda. Njoo na wao huko na hiyo miguu yao. Tunakupenda Bwana. Tunakupenda. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda. Tunakupenda Bwana. Tunakupenda. Wewe ni wa ajabu, ni wa ajabu, ni wa ajabu, ni wa ajabu, ni wa ajabu Yesu wangu, ajabu, ni wa ajabu, ni wa ajabu. Haleluya, hosana, haleluya, hosana. Haya, Hata huyu pia alikuwa atembei.
Miaka 7 alikuwa hatembei.
Msimamishe. Haleluya, hosana. Mutape Yesu sadaka nzuri ya makofi. Ako na miaka mingapi huyu?
Ana miaka 7.
Na huyu
Huyu ana miaka 9.
nani mkubwa?
Mkubwa ni huyu.
Miaka 9, miaka 7. Sasa ukawazaa huyu akawa hatembei, mlemavu.
Huyu alikuwa anatembea vizuri, lakini ikatokea tu mwaka jana mguu ukawa na shida hapa, akawa sasa haezi kutembea. Nikampeleka Malindi, hata picha zake ziko hapa. Nikampeleka Malindi akapigwa picha, akasemekana mifupa yake inakulana. Sasa akapewa huu mguu, akaambiwa atakuwa anatembea na hiyo, kama haitamsaidia aende Kijabe kwa operation.
Jamani, Yesu ni mzuri. Picha zake za Tofik Hospital. Na huyu rafiki yangu yeye ananichapa mzuri. Mwache, mwache. Si Yesu ni mzuri tu. Ni vyema wote wakiona hii watamwamini Yesu Kristo. The County Government of Kilifi, X-ray. Hizi zote ni shuhuda ya kwamba Yesu amemponya huyu mtoto, na mguu bandia aliyopewa haifanyi kazi, mtoto ni mzima. Na huyu akakaa miaka 7.
Miaka 7.
Mtu anajua watoto waliozaliwa katika hali hii wanakuwa na matatizo, hawatembei, hawasimami, lakini hawa wote ni wazima sasa. Mami, Mungu akubariki.
Amen.
Nimewapa hawa nyota washangaze watu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
God bless you. Mtu wa Mungu, katika haya yote unayoyaona na unayosikia, naamini uko na Roho wa Mungu hata kiasi kidogo cha kukushawishi ufike, hata na wewe Mungu akutendee, hata na wewe. Unaweza ukapoteza fedha kutafuta nauli mara moja. Hautawahi poteza ukienda hospitalini, hautawahi poteza ukisomesha mtoto asiye na nyota, hautawahi poteza ukipigana bwanako kwa ndoa, kwa koti, hautawahi poteza ukipeana pesa zako kwa lawyer akikula, hautawahi poteza ukinunua madawa. Tukutane katika ibada ya meza ya Bwana tarehe 26 Tuesday of July hadi tarehe 7 August. Na kusii mtu wa Mungu usikose hizo ibada. Kwa nini? Mimi Ezekiel hufurahi sana, huwa nafurahi sana mkibarikiwa. Kilichonifanya nikutangazie, natamani nifurahie tu kubarikiwa kwako, kufunguliwa kwako na kuinuliwa kwako na kupona kwako. Tukutane ibada hiyo na usikose. God bless you. Natarajia nikuone hata mimi mara ya kwanza in my life. Thank you so much. We meet.